Jana nilikuja hapa nikawaambia juu ya masuala ya uwasilishaji wa mswada wetu ule wa marekebisho ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Sasa leo kuna jambo jipya ama wazungu wanasema kuna development, na naomba mimi nisizungumze, nikukaribishe Mheshimiwa Waziri uzungumze na Watanzania ambao wanafuatilia mkutano huu na waandishi wa habari walioko hapa. Karibu sana.
Kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa jioni. Najua tunakimbizana na muda wa kuwaisha story, na mimi mwandishi wa habari mwenzenu natambua hilo, lakini kama alivyosema msemaji mkuu wa serikali, niwashukuru sana waandishi wote wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla wake nchini kwa kuendelea kufanya kazi na serikali vizuri, na tunaona reporting ya taarifa mbalimbali za taasisi zikiendelea na tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali. Nimesema tukutane kwa kifupi tuzungumze maendeleo ya mchakato wa marekebisho ya sheria ya vyombo vya habari. Nianze kwa kueleza masikitiko kutokana na kauli iliyotolewa jana na Jukwaa la Wahariri. Nadhani watu wote tuliona. Kauli ya jana ya Jukwaa la Wahariri imetusikitisha kama serikali, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu katika mchakato wa mabadiliko ya sheria hii ya huduma za habari kwa pamoja. Tumekuwa na vikao vingine vya usiku na mchana, simu mpaka za usiku na mchana, kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Sasa sikuelewa kwa nini Jukwaa la Wahariri walipaniki, na bahati mbaya wala hawakutaka kutafuta ufafanuzi kutoka serikalini, wakaenda kutoa statement ambayo ndani yake bahati mbaya kulikuwa na tuhuma kwanza za jumla jumla sana kwamba serikali ina danadana kwenye mchakato huu wa mabadiliko ya katiba, jambo ambalo halina ukweli hata kidogo, kwa sababu toka mchakato umeanza, nitazitaja tarehe, vikao na mchakato ulivyoenda, hakuna mahali tumedanadana. Actually, kama kuna jambo serikali tunalisukuma usiku na mchana ni kuhakikisha hili jambo linaisha. Na mimi nimetoa muda wangu mwenyewe binafsi wa kukutana na wadau, kuzungumza, kusukuma huku, kupeleka huku, kutoa taarifa, na kila mara nimekuwa nikitoa taarifa. Kwa hiyo ya kwanza hili lilinisikitisha kidogo. Lakini ya pili, ukisoma ile kauli inaonyesha kama vile serikali imegawanyika vipande vipande, jambo ambalo si sahihi. Na mpaka nikawa nasikitika lengo la kauli ile ilikuwa nini, kujaribu kuonyesha kama vile serikali tuko vipande vipande. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari na Watanzania, serikali ni kitu kimoja. Rais na serikali yake, Rais Samia na serikali yake ni kitu kimoja, hatujagawanyika hata kidogo. Sasa kujaribu kusema unajua hawa wanasukuma kulia, hawa wanasukuma kushoto, hawa hawataki, hawa wanataka, kwa kweli ni tuhuma ambazo zinapaswa nadhani kupuuza. Lakini kwenye ile kauli kuna vifungu vimewekwa vya kuonyesha kama vile vile vifungu vilikuwa havitakiwi na serikali. Kazi ya ule mchakato wa kufanya marekebisho kama serikali tulimaliza na kwa makubaliano nao kifungu kwa kifungu, na mimi ndio ndi chair kile kikao, na yale walioyaorodhesha mle ndani ni mambo ambayo tumekubaliana nao na hawajaona ile final draft kuonyesha kwamba hatukuyatekeleza. So kwenda kuanza kuyatuhumu hadharani, unajua kuna watu hawakutaka, kuna watu walitaka. Nasema kauli zile zinavunja moyo sana na zinajaribu nadhani kupeleka chuki kwa wanahabari, kwa serikali, jambo ambalo halipaswi kufanywa na watu wazima kama wahariri. Si sawa. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari wa nchi hii, sheria hii hailengi kundi moja. Sheria hii ni ya wanahabari wote. Nataka tuendelee kuwa na imani na serikali na nia njema ya kuhakikisha kwamba hii sheria inapitiwa na inafika pale ambapo tumekubaliana. Kwa hiyo nataka la kwanza nitoe wito kwamba kwa kweli tumesikitishwa na hili jambo. Lakini la pili, nataka nitoe wito kwa wanahabari kwamba endeleeni kuwa na imani Na mchakato huu, kwamba mchakato huu utakwenda na utakwisha salama. La tatu katika hili nataka kusema tumefanya mengi pamoja kwa mashauriano na sio kwenda kukimbia kusema hadharani. Tuendelee kutumia njia hiyo hiyo ya mashauriano. Kama kuna jambo halieleweki, milango iko wazi, tuulizane, tuelezane ili tusonge mbele pamoja. Tutaachivu mengi kwa mazungumzo kuliko kunyosheana vidole. Na niliwahi kusema Arusha siku moja, nikasema tuaminiane kwenye huu mchakato. Tusipoaminiana tutapata shida. Tumefanya mengi pamoja. Nyie mnajua hii sheria imekuwepo toka 2016. Watu walikwenda mahakamani wakapata ruling ya mahakama, lakini toka 2016 hakikufanyika chochote mpaka alipoagiza Rais Samia. Kwa hiyo ukisoma mle ndani kunatengenezwa kama impression kwamba kuna watu wanaharakati wa kudai mabadiliko, lakini kimsingi credit za mchakato huu anapaswa kupewa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kwa sababu ilishindikana nyuma. Ni mpaka yeye alipokutana na wanahabari Ikulu Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa 6 2021 akatoa maelekezo ya huu mchakato kuanza. So it is not about pressure, it's about a political will ya Rais Samia kwamba hili jambo liende. Na alipotoa maelekezo tarehe 28 mwezi wa 6, mwezi wa 9 kikafanyika kikao cha kwanza mwaka huo cha aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Chaula, akakutana na baadhi ya wanahabari ikiwemo wahariri, wakazungumza namna ya kutekeleza lile agizo la rais, sio pressure, agizo la rais. Baada ya pale tarehe 15 mwezi wa 11, miezi miwili baadaye, changamoto za utekelezaji wa ile sheria ya habari ya 2016 zikawasilishwa serikalini na zilijumulisha watu wengi pamoja, wanasheria nani nani. Ilikuwa buku nimelikuta mikubwa namna hii, na yote haya yalifanyika wakati huo mimi sijawa waziri. Januari 2022 nikaelekeza kwamba sasa kifanyike vikao vya wadau kati ya wadau na idara ya habari maelezo, wakachukua yale maoni yaliyoletwa na wadau na sisi wenyewe serikalini tukayapitia. Nikasema sasa nendeni mkazungumze. Hakuna pressure, tumepanga vikao, vikao vikafanyika. Tarehe 10 mwezi wa pili 2022 nikakutana na wadau tena kuwaeleza msimamo wa serikali na kwamba mchakato unaendelea. Mpaka hapo hakuna danadana. Tunaenda wenyewe, tunakutana, tunazungumza na mambo yanaenda. Vikao vikafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2022. Wadau wakakutana na idara ya habari maelezo, wakazungumza. Walipozungumza kuna mambo wakakubaliana, kuna mambo hawakukubaliana. Kwa maana ya kwamba wadau walikuwa na msimamo wao na idara ya habari maelezo na serikali upande mmoja walikuwa na msimamo wao. Nikasema si busara kuchukua mswada hapo ulipofikia kwenda nao bungeni katika mazingira ambayo hatujakubaliana. Nikachukua juhudi za makusudi za ziada. Haikuwa utaratibu, lakini nikasema na kwenda mwenyewe. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka jana nikachea kikao mimi. Upande mmoja idara ya habari maelezo na wataalamu, upande wa pili nikawaita wadau, nikakaa mwenyewe kwenye kikao na tukabadilisha mambo mengi sana. Msimamo wa serikali ulikuwa tofauti na msimamo wa baadhi ya wadau. Serikali iligive in vitu vingi sana, na kikao hichi kilifanyika mwezi wa 11 tarehe 21. Wakati huo bunge limeshamaliza muda wake, yani limesha, kwa mwaka jana ilikuwa hamna kikao kingine. Kwa hiyo isingeweza mswada kuingia unless wanasema tungeuingiza mwezi wa 11 bila kukubaliana. Tumeenda tumekubaliana. Ndio maana tulipomaliza tukatengeneza makubaliano kwa utaratibu unampelekea Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali, baada ya serikali kuridhika kwamba tumekubaliana na wadau. Na nikatangaza hadharani hapa hapa kwamba sasa tumekamilisha, tumemkabidhi mwanasheria mkuu wa serikali. Wapi kuna danadana? Kusikia watu wazima wanasema kuna danadana inaudhi. Maana kuna watu wamekesha ili wahakikishe huu mchakato unamfikia mwanasheria mkuu wa serikali. Baada ya pale, mwanasheria mkuu wa serikali akisharidhika, anatengeneza lugha ya kisheria, anapeleka kwenye kamati ndogo ya baraza la mawaziri inaitwa KB. Waziri mhusika mimi naitwa, ambacho kikao kimekalika juzi. Ikishasomwa first reading inakuwa mali ya bunge, mali ya umma. Serikali mnarudi nyuma na nyinyi mnakuwa wasikilizaji. Bunge kupitia kamati ya bunge wanawaita wadau, wanawasikiliza tena, kwa sababu hawachukui tu kwamba nyinyi serikali mmewasikiliza. Wanawaita wadau, wanawasikiliza tena. Alafu baada ya pale mchakato wa kutunga sheria unaanza. Sasa juzi ilitokea nini? Bunge hili ambalo tunaenda nalo lilikuwa la siku kama 10. Na bunge hili kwa ratiba zake ni bunge la kupokea taarifa za kamati, sio bunge la kutunga sheria. Lakini serikali mnapeleka maombi, msema bwana, pamoja na kupokea taarifa za kamati zenu, tunazo sheria hapa ambazo tunadhani zina pressure, na inaingizwa wakati mwingine kwa certificate of urgency, kwa hati ya dharura, na hiyo lazima asaini rais. Ndio maana nasema serikali ni moja, na ndio maana tukakaa kikao. Tulipokaa kikao, kilichotokea ni nini? Ratiba ikawa imebana kweli kweli. Tunaangalia ratiba ya bunge, bunge wanasema sisi ratiba yetu ni hii. Serikali mnaangalia mna mambo 15, bunge inasema tunataka mambo 10. Tukaanza kuvutana, kipi kiende kipi kisiende. Dakika ya mwisho tulikuwa na mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambao ndio ilikuwa ina kelele kubwa. Tumeenda kwenye kikao akasema tunadhani hizi sheria za mabadiliko ambazo ni pamoja na sheria ya huduma za habari na sheria zingine ziko nyingi nyingi sana, ni karibia 15. Zikasema hizi nyingi zisubiri tuingize huu mswada wa sheria ya bima ya afya. Tukaanza mchakato. Wakati tuko katikati ya mchakato, tukasema hebu tuwaalati, na tumekuwa tukitoa taarifa tuwaalati wanahabari kwamba tunadhani ratiba ilivyobana tunaweza tukashindwa kuingiza. Lakini wakati huo kama serikali tunaendelea kupambana. Tumeenda, tumefika mahali tumekubaliana serikali. Na leo spika ametangaza kwamba mswada ule wa bima ya afya unasubiri, unapelekwa mbele. Serikali sisi tukasema fursa ya sisi kuingiza mswada wetu hii hapa. Mchana wa leo ndio tumepata fursa kwamba kesho mswada unaingia kusomwa kwa mara ya kwanza. Sasa ukisikiliza maneno ya watu wazima yanakera sana. Nataka nirudie vizuri tukaaminiana. Kwani mswada ukikwama serikali inapata nini? We get nothing. After all, kwa miaka ni karibia 6, sheria yenyewe hata kutekelezwa. Juzi Arusha niliwaambieni tunafumba jicho moja. Mimi navijua vyombo vya habari ambavyo kwa sheria tulionayo havipaswi kuwepo, lakini wapo na wanafanya kazi. Sasa akitokea mtu anasema unajua kuna watu hawataki, ningekuwa sitaki ningetekeleza sheria iliyopo, ningefuta. So natamani tuaminiane. Sasa kesho mswada unasomwa kwa mara ya kwanza. Baada ya pale unakuwa mali ya bunge. Sasa na bungeni kwenyewe, jambo ambalo wasiolijua, na sababu ukishakuwa mtu mzima uliza basi, fanya utafiti. Bungeni kwa ratiba ya bunge, nusu ya maisha ya bunge kamati zinavunjwa. Kamati za kudumu ya bunge zinavunjwa, zinaundwa upya. Hivi tunavyoongea wabunge wamejaza fomu ya kuomba kupangiwa kamati. Sasa mswada hata kama mkisukumana unampa nani? Kamati zinaweza labda zikaundwa labda usiku wa leo, kesho tukawa na kamati mpya mpaka waje wachaguane, halafu ndio wakae wakabidhiwe majukumu yao, halafu na bunge linaahirishwa kesho.
Baada ya pale ndio tunategemea sasa mchakato wenyewe, wadau sasa wataitwa, tayari kamati mpya zimeundwa zikutane na wadau, zikishapitisha iingie isomwe, tupitishe sheria. Kwa hiyo nataka niseme moja, vizuri tuaminiane. La pili, mswada huu, sheria hii ni kwa watu wote, wanahabari na wananchi, sio wa kundi fulani, na si sawasawa kuonyesha kama vile kuna watu wanatakiwa kudai na kuna watu wanatakiwa kudaiwa. Kama kuna mtu anapaswa kushukuriwa na kupongezwa kwenye hili ni Rais Samia ambaye alifanya utashi wa kisiasa wa kuamua kusukuma sasa tuanze mchakato. Na mwisho wa siku ikishapita, yeye ndio mtu wa mwisho atakaye saini. Kwa hiyo mimi ningedhani kwenye hili vizuri tukaelewana, tukaaminiana, na nimekuja kusema wanahabari msipaniki. Ni serikali hii ya Rais Samia ndio imeunda kamati ya kushughulikia uchumi wa vyombo vya habari. Wapi iliwahi kutokea? Tungeweza tukasema bwana waache wa struggle wenyewe. Lakini unasema hapana, ni kwa sababu ya nia njema. Na kamati nikaitangaza hapa. Nilipokuwa nasikia Mwaikenda apokee simu, lakini mwakilishi wenu nadhani kashfa hiyo hana, na nasikia ameanzisha grupu la WhatsApp, watu wanamtumia maoni na kamati inakwenda vizuri, inafanya kazi nzuri. Tuaminianeni. Kama kuna kiongozi wa nchi Tanzania ametoa uhuru kwa wanahabari, anawajali wanahabari, anapambana kuhakikisha mambo yanakwenda, ni Rais Samia. Tusimvunje moyo kwa kauli ambazo hazina utafiti wa kutosha. Kama kuna jambo, Nape ana simu hii moja na anapatikana muda wote, na bahati nzuri nimeshaihakiki, kwa hiyo haitafungiwa. Kwa nipigieni simu, ulizeni, pateni ufafanuzi badala ya kujaribu kuchonganisha na kupeleka maneno ya kujenga chuki. Nadhani nimesema vya kutosha. Kama yako maswali yanayohusiana na haya, nipo tayari kujibu.
Haya, kama kuna mtu ana swali, kuna mwenye swali? Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mwenye swali?
Nadhani imekuwa clear.
Mheshimiwa Waziri, naona limeeleweka.